Ya mada ya kwanza ni nani Muhammad alitumwa na nani? Hii ni mada imechaguliwa na upande wa Kristo, kwa Ndacha ataenda kuisimama nayo. Na mdahalo huu ni kati ya Mwalimu Ndacha na tena na Ustaz Kesede Shabani. Kulingana na hii mada ambayo tumeichagua upande wa Kristo, ataenda kuipandisha Ndacha kwa dakika 20 bila kuchelewesha muda. Mwalimu Ndacha, nikuombe uchukue nafasi hii kupandisha mada hii. Karibu.
Asante. Asante kwa muda ambao nimeweza kupata niweze kupeleka mada ya siku ya leo. Ingawa nilitarajia niweze kupata muda mwingi kwa sababu mada hii ni kubwa, ingawa kwa bahati mbaya walimu wa Kiislamu wakaja kwa kuchelewa. Kwa hivyo muda ambao umepatikana ni muda mchache ambao nitaweza kuutumia vizuri kufundisha ulimwengu ya kwamba Mtume Muhammad ambaye leo anaaminika katika dini ya Kiislamu hajatumwa na Mungu, na aliyemtuma Muhammad naenda kutoa Muhammad alitumwa na nani? Kwa sababu leo Waislamu wanawekelea kwamba Muhammad alitumwa na Mungu. Hiyo ndio sababu ya kuomba mada hii. Ilikuwa nimeiomba makusudi. Nilikuwa nimeiomba makusudi. Kitu cha kwanza katika Biblia, tumeruhusiwa kuwakataa manabii ambao Mungu hajawatuma. Na nikianza na andiko la Mathayo 7 mstari wa 15.
Inasema Mathayo 7:15.
Nasikia wanasema safi na wangoja. Twende.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo.
Aha.
Lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Subiri. Lengo langu katika kutoa mada hii ni kwamba tumehatarishwa, tumeonywa tujihadhari na manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni wale ambao Mungu hajawatuma. Mungu hajawatuma. Hao ndio wanaitwa manabii wa uongo. Na leo tutajua ya kwamba Muhammad ni nabii wa uongo tutakapojua ya kwamba Mungu hajamtuma na tutoe aliyemtuma ama alitumwa na nani. Nisaidie 14:14 kitabu cha Yeremia. Sasa watu wengi leo wanategemea Qur'ani. Huwezi kuwa mwizi alafu wewe tukuhoji utuambie ati kwamba wewe mimi si mwizi. Inawezekanaje wakati wewe ndiye mwizi? Tunatafuta ushahidi kwako wakati tunakuhoji wewe ndiye mwizi, alafu tuje tukuulize wewe ni mwizi? Huwezi kutuambia wewe ni mwizi. Kwa hiyo hatuwezi kumtegemea Muhammad atueleze habari zake, lazima tuangalie nje ya namna alivyopata utume wake kando na hii Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani yeye mwenyewe anajitangaza, mimi ni nabii nimetumwa na Mungu. Huo ni uongo. Soma msomaji kwanza.
Inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Inasemaje? Ndipo Bwana akaniambia,
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu.
Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, Sikuwaamuru.
Mimi sikuwatuma wala sikufanyaje? Lakini wanapokuja wanakuja wakidai wametumwa na nani?
Na Bwana.
Na Mungu. Lakini Mungu anasema sijawatuma, ni jina langu wanatumia, lakini mimi sijawatuma. Kwa mfano, nisaidie Qur'ani 13:43. Leo Muhammad mwenyewe anajishuhudia ya kuwa yeye ni mtume wa Mungu. Hatuwezi kutegemea ushahidi wake. Tunapomchunguza yeye, lazima tuangalie sehemu ambaye yeye mwenyewe tutamjua kwamba hajatumwa na Mungu, kando na yeye mwenyewe. Soma msomaji.
Inasema, na wanasema waliokufuru,
Inasemaje? Sasa hapa Muhammad anasema wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
wewe si mtume, Sema, Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yetu yenu.
Sema, Hapa kuna ujanja usiposikiliza kwa makini. Hapa tunaambiwa Muhammad ni kama anaongea na mtu mwingine ambaye anamwambia sema. Sasa kama anamwambia sema, inatakikana huyo mtu aseme, waambie wewe ni nabii, wewe umetumwa na Mungu. Lakini maneno haya yana ujanja wa Muhammad, sio Mungu. Soma msomaji, maliza.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume.
Sema kwamba si kuwa wewe ni mtume.
Kuwa mimi ni mtume.
Sasa hapo hakuna mwingine anayesema Muhammad ni mtume, ni yeye mwenyewe anasema ati Mungu ni shahidi yake ya kwamba yeye ni mtume. Ni yeye anajisemea mimi ni mtume. Hayo maneno ya Muhammad si ya kweli, ni ya uongo, kwa sababu hakuna mahali Mungu amewahi kumuongelesha Muhammad, hakuna mahali, wala hakuna mahali Muhammad amewahi kusikia sauti ya Mungu. Na kwa sababu hajawahi kusikia sauti ya Mungu, ndio maana leo tunataka kujua aliyemtuma Muhammad ni nani. Hiyo ndio mada ya leo. Sasa katika Qur'ani 7:158 aya ambazo Waislamu leo wanazitegemea kuambia watu duniani ati ya kwamba Muhammad ametumwa na Mungu ni maandiko ambaye Muhammad mwenyewe anadai. Na kama utapata andiko linasema tumekutuma, Mungu hahusiki hapo. Msomaji soma.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Ndio. Enyi watu. Unaona, anajishuhudia yeye, hakika mimi ni mtume wenu, hakika mimi ni mtume wenu. Swali, we yule aliyekutuma wewe ndio uwe mtume nani? Hiyo ndio ile kitu ambaye leo tunataka tujue nani aliyemtuma Muhammad. Sasa katika Qur'ani 4:79 ndio tunaanza kuingia katika mnakasha kamili sasa. 4:79 Qur'ani inasemaje?
Inasema, wema uliokufikia
Sasa hapa tunaambiwa wema uliokufikia wewe Muhammad,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
twende, na ubaya uliokufikia, twende.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Safi.
Nasi tumekupeleka kwa watu.
Sio nasi nimekupeleka kwa watu, kwa sababu kama angetumwa na Mungu, Mungu angesema kama mtasema nasi ni Mungu ni sawa, lakini andiko lingekuwa nasi nimekupeleka kwa watu, sio nasi tumekupeleka. Kwani atakuwa ametumwa na Mungu wangapi? Kwa sababu andiko linasema nasi tumekupeleka kwa watu, nasi tumekupeleka kwa watu. Sasa kama andiko hili mtadai ya kwamba ni Mungu anayezungumza, itakuwa basi ni kikundi cha Mungu ambaye walimtuma Muhammad, kikundi cha Mungu. Lakini kwa sababu Mungu hajamtuma Muhammad, hapa ndipo tunataka tujue kikundi kilichohusika kutuma Muhammad, hicho kikundi ni akina nani? Kwa sababu Mungu hayuko ndani ya hicho kikundi. Soma msomaji, maliza.
Endelea kusema, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Twende. Na Mwenyezi Mungu, Mungu amejiondoa na Mungu ameondolewa katika utumaji, ya kwamba yeye, na ninaomba sitaki uje uniambie ati sijui Yesu kaenda kateremka. Hapa mada ni Muhammad, hapa mada ni Muhammad, ya kwamba Muhammad katumwa na nani? Hii aya ambayo nimeitoa, kuna kikundi cha watu ama kikundi cha wale waliomtuma, lakini Mungu alikuwa shahidi wakimtuma, sio Mungu alimtuma. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hivyo Mungu hakumtuma Muhammad. Kuna wale waliomtuma Muhammad, Mungu akiwa shahidi. Sasa leo Waislamu ukiwauliza habari za utume wa Muhammad, kulingana na vile wanavyoelewa Waislamu wa leo, wanaelewa utume wa Muhammad umepatikana kwenye pango la Hira kule Maka. Kwa sababu gani? Kuna kitabu ambacho kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Shehe Abdalla Farisi, kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Nisomee ukurasa wa 12. Kuna mahali wanasema Muhammad alifika miaka 38. Akiwa na miaka 38 ndio amehamia kwenye majabali, kwenye pango. Huko ndiko tunaambiwa alienda kuupokea utume wake huko. Soma msomaji tusikie.
Inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kashatimiza miaka 40, siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Sasa hapa unajua ukiwa mtu mwerevu unatakikana kusikiliza maneno ya mtu. Na ndio unaona mtu anapelekwa kotini anafungwa kwa sababu ushahidi wake unaonekana ni wa uongo. Sasa hapa tunaambiwa ati kwenye pango Muhammad alipatana na malaika wa Mungu anaitwa Jibril au Gabriel. Mimi nasema hapa katika mimba hii, Muhammad hajawahi kupatana na nabii na malaika wa Mungu anaitwa Gabriel ama anaitwa Jibril. Huo ni uongo. Huo ni uongo ambao unaenezwa na Waislamu leo. Teremka chini.
Inasema alimdhihirikia na kumjuvya kuwa kashakuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia.
Ndio. Safi kabisa. Kwanza tunaambiwa alienda kupokea utume, lakini kwenye pango wanasema alienda kufanyiwa vituko. Salimu kwa msomaji.
Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe,
Sasa mtume akawa na hofu, akarejea kwa mkewe. Akafanyaje?
akamhadithia,
Akamuhadithia.
na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda.
Hakuna nabii yoyote ambaye amewahi kwenda kupata utume akirudi kwa nyumba ana homa. Akirudi kwa nyumba ana homa. Muhammad anatuambia amepatana na malaika kulingana na kitabu hiki cha Uislamu. Amepatana na malaika Gabrieli, lakini anaporudi kwa bibi yake anarudi akiwa na homa. Alafu anatuambia wamepatana na malaika. Malaika anakupa homa. Homa ndio utume. Soma msomaji.
Akataka afunikwe manguo mara na kusema, najihofia nafsi
Ndio. Sasa kulingana na kule juu ambaye tumesoma, tunaambiwa ati alikutana na malaika, lakini anaporudi kwa bibi yake anamwambia bibi yake, ninahofia nini?
nafsi yangu kuchezewa na mashetani, mashetani, mashetani.
Nafsi yangu. Atakuchezewa na nini? Kuchezewa na nini? Sasa iweje anatuambia huko kwa pango wamekuwa na malaika, lakini akifika nyumbani ana hofu, anasema ninaogopa, ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kwa hiyo ina maana kwa ushahidi wa Muhammad kwenye pango alitokewa na mashetani, lakini kwa shehe anasema aliyemtokea ni malaika Gabrieli. Lakini Muhammad mwenyewe anapomwambia mke wake anamwambia mimi kwenye nimetoka kwa pango ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Twende.
Anaendelea kusema
Ndio.
kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga.
Safi. Ndio.
Bibi Khadija pale akamdikiza,
Bibi Hadija akafanyaje?
alimdakizi, akamwambia, wacha hayo, siyo yatakayokuwa hayo.
Endelea. Akamwambiaje? Wacha hayo, sio tupe habari.
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Wewe sasa huwezi kuchezewa na mashetani.
Shetani hawezi kuchezea mtu mwenye sifa zako.
Unaona mwenyewe anasema mimi nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Yule anamwambia hawezi kuchezewa na mashetani ni bibi yake na ako nyumbani, yeye hakuwa kwa pango. Muhammad alikuwa peke yake kwa pango na yeye anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani, lakini bibi yake anamuondolea hofu. Anamwambia wewe hauwezi kuchezewa na mashetani. Twende.
Endelea kusema, mimi naona umeshakuwa mtume.
Ndio. Mimi naona, si unaona utume kwa bibi yake umeanza kupatikana, alafu unakuja kuwekelea Mungu. Utume huo ushapata, bibi kampa utume Muhammad. Kwa hivyo kwanza, mtu wa kwanza kuhusika kwa kupeana utume kwa Muhammad ni bibi yake Bi Hadija. Huo ndio wa kwanza. Amesema mimi naona wewe ushapata nini?
Utume.
Tupe habari.
Inasema mtume alipochukua usingizi,
Mtume alipopatwa na usingizi,
alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake
sasa tunaongeza wa pili. Bibi Hadija akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Nafai,
Bwana Waraq bin Nafai, padri wa Kinasara, akamjuvya haya.
padre wa Kinasara, akamwambiaje?
Yule padri
Rudia.
akamwambia,
Sasa yule padre anamwambia Hadija, anamwambiaje?
utume huo kashapata utume
Nani? Ashakapata utume nini? Kwa hivyo wa pili anayepeana utume kwa Muhammad anaitwaje?
mumeo Waraq bin Nafai,
Wa kwanza anayepeana utume kwa Muhammad anaitwaje?
Bibi Khadija.
Msimuwekelee Mungu. Mungu hajahusikana katika utume wa Muhammad. Sasa wakati Qur'ani hii inapoandikwa utume ushapeanwa na hawa sasa, katika Qur'ani ndani Utasikia Muhammad ni mtume, Muhammad ni mtume. Sio Mungu anasema, ni hawa. Ni hawa. Sasa ili ujue ni hawa, kulingana na vitabu vya Kiislamu wanasema Muhammad alipata utume wakati ana miaka 40 na, lakini utume wa Muhammad ulikuwa umepangwa akiwa mtoto wa siku 7 alikuwa ashapewa utume akiwa mtoto. Lakini leo Waislamu wanatuambia, oh, Muhammad amepata utume, ametokewa na malaika Gabrieli kwenye pango. Malaika Gabrieli hawezi kutokea mtu na akose kujitambulisha. Ndio unaona shehe, hakuna mahali Muhammad amewahi kusema kwa pango nilitokewa na malaika, hakuna. Ni katika Qur'ani 96 katika maelezo ya aya ndio wanatumia hao. Hawawezi kutumia aya kutoka kwa Muhammad, wanatumia maelezo ya shehe. Shehe akisema aliyetoka kwa pango alikuwa malaika. Kwani shehe na Waislamu hawa tofauti ni nini?
Hakuna.
Si ni hivyo hivyo tu kama hao.
Naam.
Hata kama ni hao waandike, si wataandika ni malaika.
Naam.
Lakini Muhammad mwenyewe kutoka kwa mdomo hajawahi kusema nilitokewa na malaika kwa pango. Alienda kwa bibi yake akamwambia, ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Mashetani.
Sasa tunauliza shehe, wewe shehe, wewe ambaye umetafsiri Qur'ani hii tunatumia, Sheikh Abdalla Farisi, tuambie utume wa Muhammad ulipangwa lini na ulipeanwa lini? Nisaidie maisha ya Mtume Muhammad iliyoandikwa na Sheikh Abdalla Farisi ukurasa wa 5. Tuna habari.
Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake.
Ndio. Nani? Yaani alienda akaitwa nani? Babu yake Abdul Muttalib. Huyu babu yake Abdul Muttalib aliitwa wakati Muhammad amezaliwa. Twende.
Babu huyu alifurahi sana na akamfunika manguo mjukuu wake,
Ndio. Na akamfunika manguo.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama muombee dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule.
Twende. Akafungua mlango. Twende. Safi. Maliza. Twende.
Kisha akarejea naye, najua bado alikuchomoza.
Safi.
Hata siku ya 7 au ya 8
Hata siku ya 7 au ya 8.
alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad,
Ndio. Kwanza huyu babu yake Abdul Muttalib alikuwa mwabudu masanamu. Akamchukua Muhammad akaenda kumwombea dua ndani ya Kaaba ambayo ilikuwa imejaa masanamu. Na baadaye huyu Abdul Muttalib akampa jina Muhammad. Kwa nini alimpa hiyo jina? Tupe habari.
yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Safi.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili,
Kumbe Waarabu waliuliza, kwa nini umempea huyu mtoto jina Muhammad? Maana jina Muhammad halikuwa linatumiwa na Waarabu.
aliwajibu ya kuwa anatarajia afikie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Aliwajibu ya kwamba kumbe babu yake Abdul Muttalib alimpea jina Muhammad akiwa anamtarajia awe anaongoza kila anashukuriwa na kila nani.
Kila mtu.
Kwa hivyo babu yake Muhammad alikuwa amepanga Muhammad atakuja kuwa nani?
Mtu kuwa mtume.
Kuwa mtume kwa Waarabu. Kwa hivyo utume wa Muhammad ulipangwa kuanzia alipokuwa na siku 7 au siku ya 8, na wa kwanza alikuwa ni Abdul Muttalib. Huyu Waraka wakiwa na Hadija wamekuja kumalizia mission. Wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib alipompa jina Muhammad. Msomaji tena mwika chini.
Inasema jina hili kabisa halikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu hata ilipokuwa karibu na atadhihiri.
Ndio. Jina hili kabisa. Ndio. Unaona kuna watu ambao walikuwa wanatangaza Warabuni ya kwamba hapa Warabuni kutakuja nabii, kutatokea nabii. Endelea.
Inasema atadahiri mtume, mapadri wa Kinasara
Ndio. Maliza. Mapadre wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi
na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu
waliokuwa wakikaa bara Arabu
walikuwa wakitayarisha majirani zao
walikuwa wakiwaambia majirani zao Waarabu, ndio,
katika nchi hii yenu, abadilishe hii ibada yenu mbovu ya masanamu.
twende maliza.
Walipoambiwa hivi wale Waarabu
Walipoambiwa hivyo wale Waarabu,
waliwauliza ni nini itakuwa jina la mtume huyo?
Waarabu walipoambiwa kutakuja kwenu nabii, na wakati wa Muhammad ana siku 7, usisahau ana siku 8, na leo Waislamu anatuambia anapata utume akiwa na miaka 40, na Lakini akiwa siku 7, akiwa na siku 8, ashatangazwa kuwa nabii. Waliomtangaza ni akina nani? Wa kwanza ni Abdul Muttalib, na hapa kuna makuhani na kuna mapadre wa Kinasara. Maliza, walisemaje?
Wakajibu kuwa
Wakajibu kuwa ndio
ndio jina lake litakuwa Muhammad.
Kwa hivyo Waarabu walikuwa wao wanauliza nani atakuwa huyo nabii atakayekuja kwetu? Wanajibiwa naambiwa jina lake litakuwa Muhammad. Waliompanga Muhammad kuwa nabii, kuwa mtume, wa kwanza alikuwa Abdul Muttalib, wa pili walikuwa ni makuhani na mapadre wa Kinasara na Hadija wakiwa na Waraka. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani 4:79, soma turudie sasa.
Inasema
Ndio naona nimejenga hoja yangu kwa hiyo aya. Ni wangoja wakisema, unajua unaposikia sisi, maana utapata kibano hujawahi. Wewe ngoja leo. Wacha hivyo mnachelewa. Na mlijua, usifikiri mnachelewa nini? Mmechelewa makusudi. Mngekuja mapema ni watambue. Lakini kwa sababu mlijua, ndio mnakuja hapa kusema oh, gari ilikwama. Ilikwama aje? Soma aje?
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Safi.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Twende.
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu.
Nasi tumekupeleka kwa watu Kuwa mtume.
kuwa mtume. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Basi, kwa hivyo yule aliyemtuma Muhammad, yule aliyemtuma Muhammad kulingana na mada yangu ya leo, ni nani aliyemtuma Muhammad? Wa kwanza wao nimewataja mpaka wa mwisho, ninawasubiri mashehe.
Dakika 20 neti imeongezeka sekunde moja tu. Sasa ni upande wa pili sasa kupandisha mada, na bila shaka wote wa Kristo mmesikia alichokisema Mwalimu Ndacha pamoja na Waislamu. Sasa nimpandishe Mwalimu Kesede kwa dakika 20. You're welcome. Hata kama Kiswahili kinakushinda basi tuongeze Kilingala. Tuko vizuri. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu ambao si Waislamu, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katupa muda maalum wa kuweza kusimama na kufanya munakasha na ndugu zetu katika hali ya kuweza kuelekezana. Sala na salama zimwendee kiongozi wa umma, takaso la dunia, mwokozi wa ulimwengu, ambaye ndiye mbora wa viumbe vyote. Huingii peponi bila kupitia kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, bwana wa mitume wote, akiwemo Isa ambaye ndiye Yesu wanavyomuita ndugu zetu. Mada ambayo imepangwa kwa siku ya leo kutokana na munakasha wa mimi na ndugu yangu Ndacha. Mada ya kwanza, Mtume Muhammad katumwa na nani? Hiyo ndiyo mada ya kwanza, na amezungumza mada hiyo kwa dakika 20. Cha kwanza, kabla mimi sijaongea, nampa pole nikisema masikini. Pole sana ndugu yangu. Yaani nilikuwa sifikirii kama Ndacha leo ataongee hivi kama mtoto. Unaona alivyokuwa ameongea katika mitandao, nitakomesha Uislamu, naenda kuzika. Hey, ndio hivi. Ndio ya kuzika Uislamu hivi. Huruma sana kwa kweli. Mtu mwenye elimu hawezi kuzungumza hivi. Nadhani kwamba kuna hoja ya kimsingi ambayo utazungumzia itikise dunia, itikise Afrika, uthibitisho bayana kwamba Muhammad si mtume. Lakini unakuja na dhana Waraka kampa utume, sijui kadha wa kadha. Wapi Waraka amempa utume? Anakuambia tangu leo wewe nakupa utume. Wapi Khadija amemwambia tangu leo mimi nakupa utume? Wapi? Alafu kitu cha ajabu, kwa kutaka kujifungia fungia unaanza kata. Kweli tumechelewa, na sababu ya kuchelewa ipo, kila mtu anajua. Tulikuja na gari iliingia kwenye mchanga ikazama. Leo unakataa kwamba hapana. Yaani inamaanisha kuchelewa kwetu ndio hoja unataka kupelekea watu kama tuliokopa. Sasa kama tuliokopa, kwa nini basi tumekuja?
Kwa nini basi tumekuja? Tumekuja. Vile vile mvua imenyesha. Ina maana mvua kunyesha ndio unapata hoja wewe. Waliokopa. Hey. Sasa kama tungekuja si ndio ungetumaliza? Tungekunywa maji kweli? Kiufupi, cha kwanza alichozungumza ndugu yangu, kila kitu, kila pointi ya muhimu nimeiandika hapa. Hakuna popote alikotoa Ndacha inayothibitisha Muhammadi hakutumwa na Mungu. Hakuna popote. Huwa ni Mkristo bila ushabiki, unavyomsikia bila ushabiki, ukafanya ukaguzi wa hiki anachokiongelea na kile alichotoa, ametoa baadhi ya watu wanamshuhudia Bwana Mtume Muhammadi, wanamkubalia Bwana Mtume Muhammadi, hakika wewe ni mtume. Yaani wanamshuhudia, wanamthibitisha kwamba wewe ni mtume. Hawampi utume, bali wanamkubali na kumtabiria kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Hicho tu ndicho kinachomshangaza. Lakini cha kumshangaza zaidi ambacho alisahau, sio Waraka tu ndio mwenyewe alimtambua Bwana Mtume Muhammad kabla ya utume. Sio Khadija mwenyewe ndio alimtambua Bwana Mtume Muhammad kabla ya utume. Hata Waraka alimtambua, Bahira alimtambua, hata miti na minyama, milima ilimtambua mtume ni Muhammadi, ni mtume wa Allah, mtume wa walimwengu kabla hajapata utume. Sasa ukipata kwenye jiwe inamtambua Mtume Muhammad, utauliza tena, kumbe jiwe ndio ilimtuma Muhammad. Sio unaona kama unaongea vitu vya hovyo. Soma, tulijua labda umekwisha panuka kidogo, kumbe ni vile vile tu. Hauna mada nyingine ambayo unayo muhimu ambayo unajua kama ushaga jiandaa. Muhammad alitumwa na nani? Waisha kukomesha, lakini mpaka leo Muhammad alitumwa na nani? Leta mada mpya, hiyo ishagaongelewa, ushafundishwa, kaa kimya, leta mada nyingine ambayo hujasoma wakufundishe. Sasa mimi nataka kwenda katika moja baada nyingine. Ya kwanza umesema mtume alitumwa na nani? Ndio mada ukatangaza, ukatoa 7:15. Tunaruhusiwa sisi kuwakataa manabii wa uongo. Ndio sababu nakwambia hujasoma Ndacha. Kwa unasoma kwanza vitabu kabla haujaongelea mbele ya watu, utajidhalilisha mwenyewe. Usitafute umaarufu kwa nguvu, tafute umaarufu kwa elimu. Sasa sikiliza hapa, niko na Biblia Uzima Tele, tupe tafsiri yake. Inakwambia hawa manabii wa uongo ni Wakristo. Sasa unaanzaje kumwingiza Bwana Mtume Muhammad pale? Tatizo haukusoma ndicho kinachokuletea matatizo. Tusisubutu hata kwenda kuongea. Akitaka mimi nitampa Uzima Tele Biblia 7:15 na kushuka, inasema wale manabii wa uongo ambao Yesu alisema wanavaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani mwao ni mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa ndimi zao. Yesu alikusudia Wakristo, manabii wa Kikristo akiwemo Ndacha, ni manabii wa uongo, na kile watakachowaambia ni cha uongo, si cha Bwana Yesu. Mojawapo ni Ndacha. Hii ni Biblia, na wewe ni wa uongo. Kitabu ndio kinasema, sio mimi. Mkisema tupe andiko, baadaye ya kuja nitakupa. Nasema kwa sababu sina wasiwasi. Usiongeze tena kwa unaongelea hiyo, ongelea maneno mengine ya Biblia ya kumthibitisha Muhammad si mtume. Biblia nzima hakuna andiko la kuthibitisha Muhammad si mtume katika Biblia, hakuna. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'an, alama yoyote, andiko lolote kwamba Muhammad hakutuma na Mungu hakuna. Amekuja kwa dhana. Amesema ya pili katika 14:14 ni hayo hayo, Mungu amewakataa manabii wa uongo, ndio hao ambao Yesu aliwatabiri. Mojawapo tunampata ni Ndacha na wengine, sio Bwana Mtume Muhammad. Hiyo kwanza tia pembeni, usiongezage kuitia mbele ya watu. Ingine anaongea hivi, hatuwezi kumtegemea Mtume Muhammad maneno yake kuwa ni ya kweli kwa sababu mwenyewe ndiye anaongea. Kwa hiyo kile anachokiongelea mwenyewe hatukikubali sisi, mwenyewe ndio amesema. Alafu nikashangaa Aisha sema hatukubali maneno ya Muhammad, kisha anatoa 4:79.
Mwalimu, hebu soma hilo andiko.
Anatoa andiko ambazo Muhammad anasema ndani ya Qur'an, na huko ameshasema hatukubali maneno ya Muhammad kwa sababu mwenyewe alikuwa anajisemea, sio Mungu, kwa hiyo maneno yake tunaikataa. Sasa kama mnaikataa, ilitakiwa Qur'ani yote tia pembeni kwa sababu ni maneno ya Muhammad. Toa sasa Biblia ambayo si maneno ya Muhammad. Yaani unafanya kichekesho. Soma Ndacha, hata kuwa unakurupuka na maneno mengi, unajifanya kwamba maandiko mengi mengi, hadithi nyingi nyingi. Tazama hadithi zinaongelea tofauti na kile kenye unajua. Mimi nilijua labda ni mwingine atakuja hapa, labda angekuwa Mwankemwa. Wewe Unatuchosha bana. Soma hiyo andiko.
Inasema
Uzima tena. 7.
walimu wa uongo ambao kwa nje wanaonekana wenye haki bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio. Tupe tafsiri, twende. Tafsiri, ufafanuzi huo.
Kuna nyakati nyingine wanaweza kutambuliwa kwa matunda yao.
Twende.
Tunda la walimu wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya.
Kabisa.
Wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya katika maisha ya wafuasi wao kama ifuatayo.
Twende kazi.
Watakuwa
Basi. Acha kurupuka. Unapotoa andiko kwanza idadi, soma andiko, tazama ufafanuzi, usiwe na kuja kuongelea mbele ya watu. Mimi nikwambia nitakufundisha. Ungejua vipi umetoa 5:17 au ndio? Lakini kwa kuwa hujafanya utafiti, ndio maana hujui. Na kuhusu manabii wa uongo, mimi ni bwana wa kukufundisha kila kipengele. Nitakupa kila kipengele. Yaani ukirupuka kuna manabii wa uongo, basi nitakuonyesha nani fundi wa kuhubiria manabii wa uongo. Na jamii kwa hilo. Yaani nitakuonyesha. Unakwenda katika la pili ameongelea kwamba Qur'an 13:43 amejishuhudia mwenyewe, si Mungu. Na ndio maana nikwambia haungetoa Qur'an. Kama unajua Muhammad kajishuhudia mwenyewe, usiguse Qur'ani. Kwa sababu umeshakataa kwamba simuamini Muhammad kwa maneno yake, kwa sababu mwenyewe ndio alijisemea ndani ya Qur'ani, sio Mungu. Kama Muhammad alijisemea ndani ya Qur'ani, muache sasa, usiguse Qur'ani. Lakini la ajabu unagusa Qur'ani ili utafute jawabu ya hoja zako. Kama unagusa Qur'ani, maana yake unajipiga kipasi kwa neno lililotanguliza. Mwenyewe unajifunga. Na kitu cha pili, umesahau kama ulisema kama mwenyewe Muhammad ndiye alijisemea ndani ya Qur'ani, unakuja kutupa tena 479 inasema wema uliokufika unakufika kwa wema wako na ubaya uliokufika kutokana na kile ulichokifanya, sisi tumekutuma. Ukasema hii sisi sio Muhammad. Ulisema Muhammad mwenyewe ndiye alisema ndani ya Qur'ani. Tena unatupa andiko, kuna watu ndio wanasema. Tutakuelewa vipi? Hauna msimamo wa kile unachokiongea. Wewe unatuonyesha watu ndio wanampa Muhammad utume, bi maana wewe ndio wanasema, sio tena Muhammad. Na wewe unasema Muhammad mwenyewe ndio anasema ndani ya Qur'an, hatumwamini. Sasa hawa sisi ni wanani tena? Unasema waraka. Dakika 10, asante. Sasa kama ni waraka, sasa mbona unasema Muhammad ndio anasema, kumbe waraka naye anasoma. Anasema ndani ya Qur'an. Tunashindwa, tutakuelewa vipi? Sasa la ajabu, ili nikuoneshe kama wewe unaongelea kwamba vitu ambavyo hujui, inabidi nikutengeneze. Nataka kwenda sawa na akili yako ili nithibitishe kinaga ubaga watazamaji wetu kama Ndacha hajui, nikukumbuka tu maneno mitandani. Ni hatari, hamna lolote. Sasa naenda sawa na akili yake. Amesema 7:47 79 Waraka na Khadija ndio sisi, ikiwa na maana ndio mambo utume, si ndio nimesema? Nataka niende sawa na akili yake. Qur'an 464. Naenda sawa na akili yako. Nikuoneshe kama unaongelea ambavyo hujui. Unachekesha watu. Qur'an 464. Soma hiyo.
Qur'ani 4:164 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Naam.
Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia.
Simama. Ile ile sisi. Ule ule wingi unatumika hapa kama tuliwapelekea mitume. Ikiwa Khadija na Waraka ndio walimpa Muhammad utume, kwa sababu imeandikwa sisi kwa wingi, huo huo wingi ndio unaenda katika 464 tulipeleka mitume. Kama Waraka na Khadija ndio walimpa utume, basi kumbe itakuwa Waraka na Khadija wamewapeleka mitume. Tupe kazi.
Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia habari zao.
Unaona, ule huo wingi ulipeleka mitume, ulifunulia mitume, tuliokupa habari zako, habari zao tulikupa wewe Muhammad. Tupe kazi.
Zamani na mitume ambao hatukuhadithia habari zao.
Tupe kazi.
Na Mwenyezi Mungu akamsemeza Musa.
Tuendelee. Tuende kwanza. Tuendelee. Naam, na Mwenyezi Mungu akamsemesha Musa. Imekwisha. Sasa manabii wote walituma na sisi kwa hoja uliotoa kwa kwenda na akili yako. Ulisema sisi ni Khadija na Waraka. Kumbe Khadija na Waraka kwa mujibu wa sisi basi watakuwa ndio waliwatuma mitume. Ukisoma 287 Qur'an, hata Isa Yesu katumwa na sisi. Ina maana Waraka na Khadija wamemtuma Yesu. Hivi kweli utakuwa na hoja? Hakuna hoja. Ulitakiwa ulete uthibitisho Muhammad hakutuma na Mungu, lakini tangu unaanza mpaka mwisho hakuna kitu kama hicho. Hiyo ni hoja na kuachia hapo, ndio tuambie sisi imemtuma na Yesu. Je, ni Waraka na Khadija? Unakwenda katika kipengele cha kufuata, unasema 758 Qur'an. Inasema hivi, kwamba umesema kwamba kajisemea mwenyewe Muhammad sio Mungu ndio kasema, soma 758 Qur'an. Umesema uongo. Maneno unayosema umepachika ambavyo havipo kwenye 754. Ndio sababu niacha una tabia ambayo wewe unapokuwa unahubiri watu, maneno unayosema tofauti na kile kinachoandikwa. Alafu unakamua, ni hatari, ni hatari. Sasa basi nimekuwa mwingine. Hapana wewe. Soma hiyo andiko inasema kwamba Muhammad mwenyewe kasema. Soma 758 Qur'an.
758 Qur'an inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Simama. Aya inaanza sema ewe Nabii Muhammad. Ina maana msemaji hapa si Muhammad, kuna yule ambaye anayemwambia aseme. Sasa wewe umepachika kwamba mwenye alikuwa anajisemea hapa ni Muhammad. Sasa kama Muhammad, Muhammad anasema sema ewe Muhammad. Ah, una matatizo ndugu yangu. Malizia.
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa hekima yako. Kutokana na pilika za mtandao za umeme, basi umeniongezea dakika 2. Ubarikiwe. Kama tulivyokuwa tunaongea, kipengele ambacho nilikuwa nimefikia, nilikuwa naambia Ndacha. Ndacha ndugu yangu, ni jamaa yangu. Mjadala wetu hauwezi kutuletea uadui. Hapana. Tunaruhusiwa na vitabu vyote kufanya mjadala. Inategemea sasa na elimu ya mtu. Sasa ushauri ambao mimi nitamwambia Ndacha, kwanza akae asome, ima aende waulize wenzake. Kwa sababu tunaonaga mipito ya wenzake wa Kristo, mapasta wenzake, namna wanavyokuwa wanapeleka mada. Anaongelea kitu unasikia kweli hoja hii. Hata kama utakuja kumjibu na kumfunza, lakini unasikia kweli hoja inaweka akilini. Lakini hoja zote za Ndacha zinakuwa chini chini. Yaani mtu mwenye anamshabikia Ndacha kwamba ameongea kitu ni ambaye hajasoma wala hajui. Ndio vitu kama hivi. Kwa hiyo mnamshauri akae awe anasoma ajifunze kwa wenzake, au aende muulize angalau Mwankema. Mwankema ni mwalimu mzuri, anamfundisha Ndacha vizuri na anamkaza chini kweli, na watu wanashuhudia kweli, Mwankema ni mwalimu mzuri, anamkomesha Ndacha kabisa. Anafundisha na sio Mwankema tu, bali wengi wengi tu. Kuna walimu ambao wanakuwa wanazungumza, unakutana alizungumza mada ile ile Ndacha akaizungumza, lakini unakutana elimu ya Ndacha iko chini sana kuliko yule aliyepeleka. Sasa ushauri wangu wa mapenzi na Mungu, si kwa ubaya. Ikaa chini Ndacha, so tena unakuja kunitafuta mimi, mimi si ndio nitakubomoa. Tafuta ambao bado. Hapana mimi. Na bahati nzuri Waislamu washakukomesha. Na mimi tena bado natafuta. Ukimaliza na mimi nikisha kukukomesha na kukufundisha, baada ya siku utasema namtafuta sijui nani, namtafuta sijui nani. Ingelikuwa elimu ungekuwa unatafuta walimu wa Kiislamu, lakini bahati mbaya uko chini sana. Hivi unavyoongelea ndio vinakushusha sana na bado katika hatua ya pili. Tunamalizia kusema hivi, amesoma katika maisha ya Mtume Muhammad.
Akisema hivi kwamba hakuna popote ambako Mtume Muhammad mwenyewe alisema kwamba nimetokewa na malaika. Alisema hakusema? Alisema kabisa. Hakuna popote. Ndio sababu nakwambia dada, kaa chini usome. Usome kurupuka vitu ambavyo haujui, utajidhalilisha na umaarufu hautafuti kwa nguvu. Sasa hiki kitu unachokifanya hiki itasababisha hata mafadhili wako wakukimbie. Soma sasa, tusomee maisha ya Mtume Muhammad. Tusomee kitabu maisha ya Mtume Muhammad aliposema yeye ukurasa wa 9. Anasema kwamba Mtume Muhammad hakufikiwa na malaika. Mwenyewe amesema, soma hiyo kisha utasoma yeye Ar-Rahiq al-Maktum. Soma.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Anasemaje? Sikiliza.
Nikasoma.
Nikasema.
Kisha nikakumbuka kutoka katika usingizi wangu.
Mtume akatoka katika usingizi wake.
Nikaona kwamba moyoni mwangu mmeandikwa maneno hayo.
Nikaona moyoni mwangu kumeandikwa maneno haya.
Nikatoka hata nilipofika nusu ya jabali nikateremka.
Ndio.
Nilisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema,
Mimi Muhammad nikasikia sauti inatoka mbinguni ikisema, Ewe Muhammad, Ewe Muhammad, Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Muhammad, Ewe Muhammad, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mimi Jibril.
ni nani? Jibril. Maneno Mtume Muhammad mwenyewe. Soma Ar-Rahiq al-Maktum ukurasa 104. Ongezea hilo. Msikilize Mtume Muhammad. Kashuhudia, nikashuhudia nimetokewa na malaika Jibril. Sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Soma hiyo kurasa 104.
Nilitoka nikiwa nalikusudia jambo hilo, mpaka nilipokuwa katikati ya jabali.
Mimi Muhammad nilitoka ikiwa nakusudia jambo hilo,
Nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Ewe Muhammad, Ewe Muhammad, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Muhammad, Ewe Muhammad, Wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Na mimi Na mimi Ni Jibril alayhi salam.
Nani? Nani? Bas, Mtume akasema. Ukimalizia katika maneno yake amesema kwamba babu yake Muhammad alimpa Muhammad jina. Eti babu yake Muhammad alimpa Muhammad jina bado mdogo. Itakuwaje kafiri mshirikina anampa Muhammad jina tukufu huku akitoa maneno ya kumpa utume, ikiwa na maana kwamba mtume alipewa utume na watu binadamu washirikina, sio Mungu? Kwa sababu sio mshirikina anampigia Muhammad kwa mtume hali ya kuwa angali bado mdogo. Ikakushangaza. Ngoja tumuulize bwana Mtume Muhammad, mbona wewe umepewa utume bado mdogo tena mshirikina? Sio hilo tu, nilikwambia mbeleni na miti, mawe, milima, karatasi, miti, kila kitu kilimtambua Muhammad kabla ya utume. Hata tumuulize Mtume Muhammad, kwa nini kapewa jina? Kwa nini kabashiriwa? Kwa nini kaambiwa kabla ya utume? Ilikuwaje? Tusomee Ar-Rahiq al-Maktum, Lu'lu' al-Marjan, hadithi ya 71. Soma hiyo, niwekee alama pale.
Sawa. Kwa hakika haitaingia peponi isipokuwa nafsi ya Muislamu.
Haitaingia peponi nafsi yoyote ila nafsi ya Muislamu. Twende kazi.
Na hakika Allah ataisaidia dini hii
Hakika Allah ama ataisaidia dini hii ya Kiislamu Bas, hata kwa mwovu Mungu anaweza kuthibitisha utume wa Muhammad.
hata kwa kupitia mtu mwovu.
Hata kwa kafiri mtu anaweza kuthibitisha utume wa Muhammad. Hata kwa mshirikina Mungu anaweza kuthibitisha mtume Muhammad. Kwa hiyo huyo aliyempa mtume ambaye babu yake ni mshirikina, kasemeshwa na Mungu. Na yeye hakujua aliyosema. Alijikuta tayari ameshampa Muhammad jina. Alijikuta tayari amemtambua huyu atakuwa ni mtu mtukufu. Sio yeye, kwa utukufu wa Muhammad, kwa ubora wa Muhammad, kwa utume wa Muhammad ilisababisha kujua kama huyu ndio hivyo. Mungu alimsemesha akajikuta tayari anaongea. Hakuna popote pale ambapo Mtume Muhammad si mtume wa Mungu. Kwa kumalizia 33 40 Qur'an. Angalia ni Mtume Muhammad. Hapana kwa kurupuka vitu ambavyo hujui dada. Kati usomeshwe. Na kwa taarifa yako hakuna ushahidi wowote ambao utatoa. Iwe ni Biblia, kwa sababu Biblia mimi naijua zaidi yako. Tena maradufu, na sio wewe tu. Wakristo wote unaowajua. Mimi na shida Biblia, naisoma Biblia zaidi yao, naijua Biblia zaidi yao. Na kama unapinga, tuone hapa hapa, thibitisha walimu wako kwenye Biblia, thibitisha walimu wako kwa kitabu chochote, nina uhakika nitakufundisha na uache kuwa unasumbua sumbua watu mitaani. Fujo watu mitaani, haujui chochote. Soma hiyo 33
33:40 Qur'an inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu.
Kwa nini? Bas, yeye ni mtume wa Mungu. Waraka sio mtume, Khadija sio mtume, kwa Muhammad ni mtume wa Mungu. Tungelipendelea utoe hoja kama hizi. Muhammad si mtume wa Mungu, ungeonekana wa mashiko. Lakini sikiliza andiko linasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Kwa kumalizia, umetaja kwamba sawa, sema.
Bas. Hizi. Okay, sawa. Haya, jamani, habari zenu? Kila nzuri. Unaona mwalimu Kesede Shabani ameungana na Mwasemwa kumkabidhi sasa. Haya, sasa dakika 20 20 zimeisha. Tunaingia dakika 10 10. Sababu ni mada ya upande wa Kristo na Kesede anaijibu. Wakristo ni tumehaki. Kwa sababu amefanyaje? Amejibu. Kwamba nani kamtuma Muhammad? Au Muhammad ametumwa na nani? Ndacha dakika 10. Na ningeomba msomaji hapa huko na huko, sababu tunatumia mic hizi chache kwa mtu achukua. Kwa sababu sauti kidogo nasoma katika. Sasa ongeza kidogo, kiume. Tena sasa wale kidogo. Mlongo yenu. Ongeza sauti ya wasomaji ili ipate vizuri hapa. Basi Mungu awabariki. Dakika 10.
Kwanza kitu cha kwanza mimi nina masikitiko makubwa na ninasikitika sana kwa sababu kitu cha kwanza ambayo nimeona kwa mwalimu wa Kiislamu ni kujipiga kifua. Ni kujipiga kifua na kujidai ya kwamba yeye anajua. Kitu cha kwamba nitakupa ni salamu. Nisaidie kitabu kinaitwa Methali 27 mstari wa pili. Ndugu yangu, usijipige kifua. Ukitaka kusifiwa, ngojea watu wengine wakusifu. Lakini wewe mwenyewe unajisifu kwa mdomo wako na unajipea kikombe wakati ya kwamba hoja nilizokuwekea hapa hautadhubutu kugusa hata kitabu kimoja nilichokisoma. Kama ungekuwa wewe ni mwalimu kweli, vitabu nilivyovisoma hapa ungegusa. Lakini wewe umeacha hoja zangu kama zimesimama vile vile. Na kitu kingine ambacho niambie ulimwengu ambao unasikiliza, Kesede hakukuwa na hoja katika mada. Alingojea hoja zangu ndio apate maneno ya kusema. Kama mmesikia kitu mpya ametoa niambieni. Yale maneno yangu niliyosema ndio amekuja kuyarudia. Kwa hivyo huna kitu. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi mwalimu wako nimekufunza. Kwa maana isipokuwa ni maneno niliyosema ungesema hivi wewe. Soma msomaji, alafu kitabu ambacho umesoma hapo sijui Biblia gani, ukaikata nusu. Tena kusoma hiyo Biblia imesoma ifungu hiyo 7:15. Maelezo yake umekata nusu. Leo umesoma tu hapo kusema Kristo kata. Huko mbele walimu kusoma. Soma msomaji.
Inasema mwingine anakusifu wala si kinywa chako mwenyewe.
Ndio. Mwingine na kusifu Wala si kinywa chako mwenyewe. Sasa kitu cha kwanza, wewe hoja ambaye kidogo nimeona kidogo umejaribu ni maisha ya Mtume Muhammad. Wewe mabobo wa maneno. Kwanza wacha mimi kwa nyamaza bwana. Wewe unaona kama hapa bali mwenyekiti wa huyo hapo. Unaongea sisi chuoni mnasumbua. Tafadhali. Wacha nyamaze. Wewe hapo nyamaze. Sasa kitu cha kwanza ambaye nimeona ni ya kwamba kuna kitabu cha maisha ya Mtume alichokisoma ambacho kinasema ya kwamba sauti ilitoka mbinguni alafu ikamwambia Muhammad, wewe ni mtume. Hiyo sauti ilitoka mbinguni akasema kulingana na kitabu ya kwamba sauti hiyo ilikuwa ya malaika Gabriel, haikuwa ya Mungu. Lakini mimi nilikuwa nimehoji kwenye pango kwenye Uislamu anatuambia Muhammad alipata utume.
Alijishuhudia mwenyewe kwa bibi yake ya kwamba anahofia nafsi yake kuchezewa na mashetani. Ungetuambia ni mashetani gani hawa waliokuwa na Muhammad kwa pango? Sasa wewe umekuja ukakubaliana na mimi, lakini ukatoa kitabu kingine kusema mbinguni kulitoka sauti. Mimi sikuwa nimehoji huko. Kama wewe ulikuwa mwalimu kweli, ungehoji kwa pango, maana vitabu nilivyosoma viliongelea kwa pango. Alafu nikawa nimetoa hoja ya kwamba Muhammad alipokuwa na mtoto wa miaka 7 alitangazwa mtume na bwana wa na bwana hapana, alitangazwa mtume na babu yake Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib akampa jina Muhammad akiwa ametarajia jina hilo litakuwa la mtume. Sasa Abdul Muttalib alikuwa nabii, ndiye ampe Muhammad jina na atakuwa mtume. Nikakwambia Abdul Muttalib wakiwa na Waraka, wakiwa na Hadija, wakiwa na mapadre ndio waliokuwa wamempa Muhammad mtume. Utakuja wewe kuja kujipiga kifua sijui Mwankemwa, kama Mwankemwa ameshinda hoja, kwa nini bado hujabatizwa? Kama umekuja kumsifia Mwankemwa, Mwankemwa kweli ana hoja. Bora bado kumsabu, wewe namba wewe ni mnafiki. Unaongea watu kama hiyo. Sasa unataka ati umsifie Mkristo mwenzangu. Si afadhali hata ungemsifia Sule ama usifie Mazinge. Sasa unamsifia Mwankemwa, Mwankemwa ni Muislamu. Ona watu bure kabisa. Sasa kulingana na Qur'ani 4:79, kwa sababu sauti ya msomaji inakosa kufika hapa vizuri. Katika Qur'ani 4:79 nikaijengea hoja ya kwamba Muhammad anaambiwa, si anasema, anaambiwa. Mimi maneno ya Muhammad ndio nilisema ni yake, ndio siwezi kutumia. Lakini kwenye Qur'ani kuna wengine wanasema yeye ndio nitatumia, lakini Muhammad kusema mimi ni mtume, mimi nasema ni uongo. Kwa sababu hakuna mahali Mungu amewahi kumtokea Muhammad. Sasa nikasema wale wanasema wewe tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Nikasema hao ndio ambao nimewatoa watu watano. Na wewe umekubaliana kwa sababu unasema hapa wale waovu, hawa wanawatumia kusema Muhammad ni mtume. Unapiga. Unaona unataka kicheko cha aibu. Baadaye wewe sema na niteke kwa sababu siwezi lia. Lia mkuu wataka kicheko ya aibu. Lia tu ndio kwa sababu aibu. Kwa sababu mada imekwenda. Ili mara baba atakuwa kwa sasa umetumia muda mwingi kujisifu. Wakati kuna hoja nimekupatia. Sasa yeye katika kitabu kile, kitabu anaka mtume. Sasa unaniambia kwamba ati Muhammad kwa ameambiwa na malaika hapa kwa sababu ya hapa kuna nani anasema hivi? Huyo ndiye Namus. Yule ambaye anamwambia Muhammad ametokana na Namus, mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimleta kwa Musa na kwa Isa. Yule ambaye anasema maneno haya baraka. Kwa hiyo Baraka anasema ati Namusi alitumwa kwa Musa, ati Namusi alitumwa kwa Yesu. Naomba ushahidi hapa, kuna mtu anaitwa Namusi amewahi kwa Musa. Naomba ushahidi hapa, kuna mtu anaitwa Namusi amewahi kwa Isa. Haya ni maneno yenu na Baraka. Kuja Musa kama nimejita nimeweka hapa. Nimejenga hoja hapa, Muhammad hakuna mahali ametuma Mungu, na nikasema ushahidi ambao leo tunatoa. Hata kama Muhammad ndiye ametuma Mungu, ni yeye anajisemea. Kama anatoa andiko ndogo. Hata kama Muhammad anasema mimi si baba wa yoyote. Kwani kazi baba yake nani? Kazi baba yake nani baba? Si Muhammad ana mtoto kijana anaitwa Kasim. Au unataka Muhammad si baba yoyote. Kazi baba yake nani? Unadanganya kabisa malaika. Unaona kama mwalimu, mtu ana watoto, alafu anakuambia usimuite baba na watoto. Hao watoto wataita baba yao nani? Na ukifuata sababu nzuri haya, Muhammad amechukua bibi ya mtoto akaoa. Sasa ile andiko lisema pale katika Biblia, na kwamba bado kuna Makristo, kuna manabii wanaojiita Wakristo wa uongo. Sio Muhammad peke yake, Kenya kuna nabii anaitwa uongo. Ni nabii wa uongo wa Muhammad. Kwa hiyo andiko la 7:15 halihusu wao peke yake, linahusu wote ambao wamepita utume na Mungu aliwapa. Ndio. Na ndio maana Kesede hawezi. Unaona sahihi anasema kwa Zekei, wewe tulia. Tena kwa ng'ombe huyu, kama anaenda kusema kwamba mimi baba huyu, wewe baba kwa wahabi huko. Wahabi katika wahabi bora hayupo, hawezi kusaidia. Utakuja shule au pia mazingira yao, sisi bora. Sasa mimi narudia hoja yangu pale pale. Kesede rudi hapa. Nimetoa hii Muhammad akitoka pango alisema anahofia nafsi yake kuchelewa na shetani. Nipende peke kwa mkaja. Ukurasa 22. Hapo walikuwa wanamtafuta wakiuliza ameuawa, wakaambia bwana Muhammad akasemaje? Ukurasa 22. Ukurasa 22. Inasema hivi. Amesimulia kulikuwa na mtume. Kulikuwa na mtume majangwa usiku moja. Mara akamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde. Tukasema ameuawa, basi tukalala usiku mbaya ile kulala watu. Tulipotafuta mara tukamwona pita akitoka upande wa tukamwambia Rasulullah, tumekukosa na tumekutafuta wala hatukupata. Basi tukalala usiku mbaya walio walikuwa watu. Akasema nilijua mhitaji wa majini, nikaenda naye tunasomea Qur'an. Huyu mhitaji wa majini ni Jibril. Mhitaji wa majini ni Jibril. Ambaye mama ipaka bana. Ndio nikauliza Waislamu, tunaomba Muhammad mwenyewe akitoka kwa pango alitoka na hofu, au alitoka na mke wake, na mke wake akamwambia sasa wewe ni mtume, kwa mke wake Jibril. Kama Muhammad Jibril, pokeeni. Kama wala Jibril, pokeeni. Ndio hapo ndipo hoja, wacha kujipiga kifua, wakati uko mweupe, pepe, kuna kitu. Kuja kwa hoja.
Umetumia dakika 9 na sekunde 47. Nafikiri mwachie Kesede. Haya mwalimu Kesede, ukaishi dakika 10. Unaona hapa unatupa utukufu wa Kristo, tumsikia Mwankemwa kama ni elimu utukufu wa Kristo. Haya, karibu dakika 10. Baada ya mkono.
Asante sana, mimi nashukuru sana mwenyekiti kwa baraka yako. Pamoja na kuchomeka chomeka unapochomeka haikufai wewe uchomeke. Mwache Ndacha na mimi na sitaki asaidie Ndacha. Haya, sasa ndio sababu nasema Ndacha na kumsikitikie masikini. Angalia jinsi anajinia mwenyewe. Anajitekenya alafu mwenyewe anacheka. Hapa anasema hivi, unamsifia mwalimu Mwankemwa. Unamsifia mwalimu Mwankemwa. Si mwalimu Mwankemwa, si Mkristo sana. Sasa kwa nini wewe uko Mkristo? Anasahau anachokisema. Baadaye tena akamsifu Dr. Sule. Huyu mwalimu kweli. Ndiye mwalimu kweli. Yaani hajui anachokiongea. Alafu namna alivyoanza, alianza na maneno, alianza na sauti nzuri tu ya upole. Lakini hapa anachemka. Amechemka. Nimemkanyaga mpaka anajikuta anapoteza raison. Hajui atashika wapi. Mpaka anaongea kidogo anatetemeka, hajui ataenda wapi. Nilikwambia wewe umejuta mwenyewe kwa sababu ulikuepuka kuja kusema ongea na mimi. Mimi si kwa mchezo Ndacha. Ukisha kuongea na mimi jipange kwa sababu Biblia naijua mwanzo mpaka mwisho. Qur'an ndio sisemi. Najua huwa nadanganya watu mitaani. Sasa kama nilisema Mwankemwa, sijamaanisha kwamba ananiweza mimi. Hapana. Mwankemwa haumwezi Muislamu yoyote. Lakini anakukomeshaga. Sasa wakati Mkristo mwenzako anakukomesha kwa hoja, usimtafute sasa yule mwenye ana hoja yako zaidi yako na zaidi ya Mwankemwa. Mtu lazima Mwankemwa sio Mkristo, lakini kama anafanya vizuri lazima kumsifia. Anaongea vizuri hata kama hana uwezo kwa Muislamu, lakini ana uwezo kwako. Anakukomeshaga. Thubutu kukutana na Mwankemwa au kukutana na mwalimu atakukomesha kwa sababu gani? Haujui unachokiongea. Ndio hivi Ndacha, sikuchukii, nakupenda ila nakushauria. Haya, tazama hivi unavyoongea, unavyoongezea. Poto poto. Sasa angalia kwanza anasema hivi. Kesede amejipiga kifua mwenyewe. Mithali 27:2. Mwingine ndio akusifu. Wewe unajisifu kama mwanza. Sio kama kijuagi. Yaani hajui anachokiongea. Anaweza kuwaza hivi, anasahau anachokiongea. Oh. Yaani mwenyewe ndio anaweza kujisifu. Mimi naenda kumaliza Uislamu wa Afrika yote. Sasa utamaliza Uislamu wa Afrika yote hivi.
Unaanza kujisifu. Sasa mimi kama ile sifa wewe unayojipa ndio nasema uivue au utakiwe kusema hivyo. Mimi najipa sifa inayonifaa. Kisha unasema tafadhali usijisifu wewe 27 sasa 27 mbona wewe hutekelezi? Unaanza kujisifu wapi? Maskini huruma sana. Inna lillahi. Anaongeza anasema hivi, eti ungeongea juu ya pango kwa sababu Muhammad alikuwa anazungumzia juu ya pango, unaenda leta Mtume Muhammad alikuwa sijui wapi, alikuwa sijui wapi. Sasa Mtume Muhammad alikuwa kwenye pango, anatoka kwenye pango, njiani akakutana na Jibril. Tatizo lilikuwa wewe ukakataa, hakusema juu ya pango. Ulisema Muhammad hakuna popote aliposema nimepokewa na malaika Jibril. Alisema hakusema. Sasa mimi nakupa Muhammad anasema mwenyewe nimepokewa na Jibril. Unaongeza tena neno. Unasema juu ya pango, mbona unaanza kusema useme juu ya pango? Wewe usema Muhammad hakutokewa, nimekuwa kapokea na Jibril kasema mwenyewe. Alafu akasema lingine kwamba Bahira, Baraka, Khadija sio manabii, lakini kwa nini wamtambua Muhammad kuwa mtume na wao si manabii? Sasa usishangae kwa hilo. Nataka nikupe na viumbe ambavyo si manabii walimtambua Mtume Muhammad. Tunasoma kitabu Miujiza ya Mtume Muhammad. Tunasoma ukurasa wa 94. Sikiliza, sio Baraka na Khadija tu. Vitu vyote vilimtambua Mtume Muhammad. Wao ukitaka kumtambua ni labda sijui kichwa chako kimekwenda wapi. Ni huruma na kukuombea dua. Sikiliza 94 inasema hivi. Katika Shifaa Sharif, Qadi Iyad, mwanazuoni mkubwa wa Maghrib, anasimulia kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kupita silsila imara za kumtia manabii wote. Mtume katika msafara mmoja, bedui mmoja alimkaribia Mtume Muhammad ambaye alimuuliza, wewe unakwenda wapi? Akajibu, kwa familia yangu. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuuliza tena, je, hutaki kitu bora kuliko hicho cha familia yako? Yule bedui akasema, akauliza, kitu gani hicho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, kuwa ushuhudie kuwa hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja na mimi ni mtume wake, na hana mshirika Mungu katika washirika. Yule bedui akauliza, je, nani shahidi wa tamko hilo? Mtume akajibu, mti ule bondeni utakuwa shahidi. Ibn Umar akasimulia akasema hivi, pale pale huku ule mti ukitetemeka, ule mti uling'oka kutoka ardhini na ukaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza mara tatu, ule mti umetoa ushahidi? Ndio, mtu ukatoa ushahidi kwamba ukamshuhudia bwana Mtume Muhammad, na mti mara zote ukashuhudia ukweli wa Muhammad. Kisha mti Muhammad akauamuru urejee, mti ukarejea mahala pake. Ushahidi, Allahu Akbar, ushahidi wa hadithi. Sasa mti unamshuhudia Mtume Muhammad, utaniuliza tena, mti ndio Mtume Muhammad? Sio hilo tu, milima ilimshuhudia Mtume Muhammad. Hiki kitabu kurasa 97, milima ilimshuhudia Mtume Muhammad, mawe ilimshuhudia Mtume Muhammad. Waislamu wanashangaa kwamba mnampiga Muhammad, miti ilimshuhudia. Tuache wewe, yaani mtu una akili kukuzidi. Hata ndio kusema haina mshuhudia, lazima mshuhudie kwa sababu utakatifu wa Mtume Muhammad. Hakuna nabii aliyekuwa na utakatifu na ubora na ukubwa kama wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad yuko juu ya Yesu maradufu. Wewe kama Yesu ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Pinga kwa mimi nakupa ushahidi. Njoo upinge. Nakwambia na jamii sina wasiwasi. Yesu ni mwanafunzi tena mdogo mdogo kwa Mtume Muhammad. Nasema kwa sababu ya jamii. Njoo huyo. Nasema Mungu ni chapali kukomoa. Kingine akaongelea akasema kwamba Mungu aongee na Muhammad aseme mimi isiwe sisi, kwa sababu sisi tumewahesabu ni mahina sijui nani watano. Kwa nini hakuna sehemu yoyote Mungu alisema mimi kama mimi ionekane anaongea na mmoja? Nataka nikupe ushahidi siku nyingi. Nakupa ya kwanza 74:11 Qur'an. 74 Qur'an 11 wazi 10 mpaka 13. Fanya haraka haraka. Haraka haraka. 74 10 13 Qur'an.
74:10-13 Qur'an inasema.
Sikiliza. Mungu mwenyewe anasema mimi.
Ndio. 10:13 Qur'an inasema. Kwa makafiri haitakuwa nyepesi.
Kwa makafiri haitakuwa nyepesi.
Niache mimi.
Rudia tena.
Niache mimi.
Rudia tena.
Niache mimi.
Muhammad anaambiwa niache mimi. Twende kazi.
Na niliyemuumba peke yangu.
Unaona, wewe Muhammad usina wasiwasi. Hata kama unakusumbua, niache mimi na niliyemuumba peke yangu. Mungu hapa ananipa sifa ya mimi, sio tena sisi. Ukiipiwa na maana kwamba kuna sehemu Mungu alikuwa akisema sisi, kuna sehemu Mungu alikuwa akisema mimi, ni system tu ya kuongea. Hata Biblia sehemu nyingi sana Mungu anasema sisi, sehemu nyingi sana Mungu alikuwa akiongea, anaongelea Mungu mwingine na ambapo hajilengi mwingine, amlengi mwingine, anajilenga mwenyewe. Na kumfanya niko wingi haimaanishi kwamba Mungu anakwenda wawili watatu wanne. La, hii imekufa hiyo. Anasema Muhammad kusema mimi si baba wa yote, hakukusudia baba wa kuzaa, amekusudia baba wa kiimani. Hiyo tumemaliza. Alisema kwenye Biblia 7:15 ambapo aliposema manabii, haikuhusu eti nikakata. Soma sasa ile pale pale uendelee. Unasema sio Wakristo tu, kwanza mimi nampa pongezi. Amekubali kwamba ni Wakristo, lakini sio Wakristo peke yao, lakini hata na Muhammad kaongeza. Kama umekubali Wakristo ndio manabii wa uongo, bado imekwisha. Kama tunakubali hilo, bado imekwisha. Wewe ukipachika sasa kwa ni Muhammad, hakuna shahidi. Ndacha. Acha usomeshwe. Mahoja mahoja ambapo hakuna kamata kamata wengine walimu waliokutangulia, usio unaoletea Uislamu. Na kitu kingine, unatia mada mpya mpya. Kila siku mada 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 mada. Ah, umetuchosha. Soma hiyo.
Walimu wa uongo ambao kwa nje wanaonekana wenye haki bali kwa ndani ni mbwa mwitu wakali Kuna nyakati nyingine wanaweza kutambuliwa kwa matunda yao.
kabisa. Mtu atambua kwa matunda yao. Twende kazi.
Tunda la walimu wa uongo litakuwa kudhihirika kwa tabia mbaya.
Tunda la walimu wa uongo Unaona kudhihirika kwa tabia mbaya. Hao ni tabia mbaya ambao ni manabii wa uongo. Ni kina nani? Twende kazi.
Katika maisha ya wafuasi wao, ndio watakuwa ni Wakristo.
Katika maisha Ya kwanza hiyo watakuwa ni Wakristo. Labda tutapata na Muhammad.
Wanaokiri ambao utiifu wao ni zaidi kwa watu, mashuhuri kuliko neno la Mungu.
Unaona ni wale ambao walipiga kifua. Sisi ndio tunajua. Sisi ndio hivi. Kadha wa kadha. Sisi ndio tuna bwana. Ndio hao kina dada. Mtandao unapomsikia. Anajivuna na hali ya hajui. Twende kazi.
Wanaabudu viumbe kuliko muumbaji.
Unaona wanaabudu viumbe kuliko muumbaji. Kama Ndacha anamuumba, anamwabudu Yesu. Yesu kiume lakini anamwabudu. Twende kazi.
Watajishughulisha zaidi na mambo yao wenyewe kuliko yanayompa Mungu utukufu na heshima.
Ndio maana ukimwona papa yeyote duniani anajifanya kujishughulisha na maneno ya Mungu, ni maneno tu. Bali ndani ya nafsi yake anajishughulisha na dunia. Kwenye kujishughulisha na Mungu peke yake kwa mapenzi ya huruma na kukubali kuteseka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu tu, si Wakristo. Wakristo wako kwenye dunia, hawako kwenye akhera. Malizia.
Itikadi yao italenga kwenye ubinafsi kuliko kwa Mungu.
Bas. Unapenda ubinafsi. Hakuna kwa mipaka. Wewe unasema amekata, unataka kudanganya watu ili wajue kama nilichokiongea nimekata, kuna vingine huko tumeendelea mpaka chini. Nimekata wapi? Basi nilitaka tu niambie rafiki yangu hapa asiseme kama imekata, imeendelea. Wakristo wote ni manabii wa uongo. Asante. Inawezekana ndio umekwisha kweli. Masawe ni anasimamia vizuri, ni mwadilifu. Isipokuwa kuongeza tu kumchomekea.
Sasa wapenzi, ngoja turekebishe kidogo mambo fulani. Sasa kutoka hapo tunaingia kwenye muda wa maswali na majibu. Na swali litaanza kuulizwa na kwa Kiswahili. Tutaanza kuuliza swali. Tuulize sisi. Okay, so tunaomba kumaliza Biblia ya dunia pamoja na Jeff Masawe.
Tulitoka hewani sababu ya network kidogo. Kila mshaka sawa. Na lote mkiona mpigie simu tuweze kurekebisha ili kufaidika. Kwa hiyo kuchelewa, naomba tutaratibu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa dakika 5. Ila sababu tuna mada inaona iko vizuri zaidi, napiga kima hii. Baada ya dakika 3 kuuliza swali, utajibiwa. Tena muuliza swali atapata dakika ngapi? 3. Sawa sawa. Alafu tena wewe atapata kujibu dakika ngapi? 5. Tumeona imara tumeiona ndio tuipe nafasi. Ongeze, tuipe nafasi tu ili kukaa vizuri. Sinasema kuwa. Haya, Iserejo, karibu dakika 3.
Naam. Swali langu mimi ndogo tu. Mimi najua Ndacha akijibu hapa atakuwa amethibitisha mada yake kama alivyodai. Kwa sababu najua hawaji na mada zaidi ya tatu. Mwana wa Mungu Muhammad atumwa na nani? Majini na Waislamu. Upangaji wetu majini na Waislamu. Alafu niombe mimi. Sasa swali langu ni ndogo ambayo itakuwa 287. Nataka ile alijibu bila uoga. Kwa sababu naona alianza kutatarika wakati alipomwona Mbogo. Kwa sababu Mbogo anakomeshana anamkomesha sana. Alimkomesha sana Ndacha. Alipomwona Mbogo anaanza kuhangaika. Sasa usimuone Mbogo, wewe ona swali langu. Ona swali langu Mbogo inaonekana msingekuleta. Ndio anaweza kuvurugana hapo kukuona. 287 Qur'ani.
287 Qur'ani.
Swali langu ni hilo. Kwanza tumepata Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kila alichokuwa nacho shaka tumekitoa, ama ukapinga mwenyewe, pinga kwa hoja zako ambazo hazina kichwa hazina miguu. Lakini uthibitisho bayana, watazamaji wanaona na wanasikia. Lakini sasa tunaenda kwa akili yako na ndiko nakujengea swali. 287 Qur'ani.
Na hakika tulimpa Musa kitabu.
Unaona? Ulisema sisi ni Waraka na Khadija na Bahira sijui na nani na nani, umefikisha ni watano. Sasa ile sisi bado inaendelea. Tulifanya nini?
Na hakika tulimpa Musa kitabu.
Pale sisi wale tulimpa Musa kitabu. Maana yake Waraka na wengine kama alivyokuwa anasema. Tulimpa Musa kitabu. Twende kazi.
Na tukawafuatisha mitume wengine baada yake.
Tukawafuatishia mitume wengine baada yake. Twende kazi.
Na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi.
Basi inatosha. Tunapata kwamba Isa bin Maryam, wenzetu wanamuita ni Yesu, huyo ametumiwa sisi, kwamba sisi tulimtuma Yesu, tulimpa hoja. Swali linakuja, je, kuanzia Musa na manabii wengine mpaka na Yesu, wale sisi ndio waliwatuma? Swali, Waraka na Khadija ndio waliomtuma Yesu, ndio waliomtuma Musa? Si Yesu tu. Na Musa, manabii wote wanaotajwa hapo, hiyo ni Musa, Yesu, manabii wote mpaka Yesu mpaka Isa. Tuliwatuma tukawapa hoja zilizokuwa wazi. Swali, ikiwa waliompa Muhammad utume ni Waraka na Khadija, je, Waraka na Khadija ndio walimpa na Yesu utume, ndio walimpa na Musa utume? Asante. Salamu alaykum.
Kwanza ni masikitiko makubwa kwa sababu kitu cha kwanza Kesede amemalizika, ameisha kwa sababu hata swali lake ameulizia nje ya Mtume Muhammad, nje ya mada. Sasa ameenda kuuliza habari ya Musa, ameenda kuuliza habari ya Yesu. Kana kwamba tunaongelea Yesu ama tunaongelea Musa. Hapa tunaongelea Muhammad, hatuongelei Yesu wala Musa. Lakini kwa sababu kidogo nimeona kwamba huwezi kukaa kwenye mada, alafu nasema omba mada nyingine. Sasa naomba mada nyingine hii peke yake inamshinda. Sasa nataka nikupe mada nyingine na hii huwezi. Tena maana kwamba mimi tuko katika competition tunashindana. Mimi nataka nikuhubirie kwanza ujue Muhammad si mtume wa Mungu. Sasa nitoke kwa mada nyingine ukitoka kwa hiyo. Sasa unatoa Qur'ani 2:87. Hii Qur'ani 2:87 inaongelea habari ya Musa, inaongelea habari ya Isa ama ya Yesu. Sasa Musa kwa Qur'ani si yake. Yesu Qur'ani si yake. Wale wanaongea kwenye Qur'ani si wale walioongea na Musa. Unaona Yesu anasema, hebu fungua Yohana 17 mstari wa 3. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma, sio uliye mtuma, uliye mtuma. Kwa hiyo Yesu kulingana na injili yake, Yesu kulingana na injili yake, Yesu hajatumwa na wengi na kikundi. Siku utahitimu unakuwa na angalau kidogo. Hawa watu. Yaani huwezi kutulia mtu akifundisha kitu yake mada yako wakati muda wake mtulie. Wewe mimi nakaa nyuma yako nisikuone siongee. Na kupata uhuru ongee. Lakini nikiongea bwana mnikie. Sasa utahitimu lini Waislamu? Sasa swali ambalo ameiuliza kwanza linaonyesha mada imemshinda kwa sababu Qur'ani si ya Musa na Qur'ani si ya Yesu. Sasa wale ambao wanapenda Qur'ani 4:79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka kwa nafsi yako mwenyewe, umefanya hata mambo yatakupata hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wewe hata Kiswahili ya kwamba hapo kuna full stop. Tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, full stop, ile imeisha. Alafu na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa hiyo Mungu ni shahidi, si mwenye kutuma. Ndio nikakutolea waliomtuma walikuwa ni Waraka wakiwa na Khadija, wakiwa na babu yake Abdul Muttalib na wale mapadri. Nikakutolea watu watano waliomtuma Muhammad na mmeshindwa kuwajibu. Alafu nikakutolea Muhammad akitoka kwa pango. Akitoka kwa pango yeye anaenda kushuhudia kwa mke wake, mimi kutoka kwa pango nimechezewa na mashetani. Wakati alipoambiwa na bibi yake, huwezi kuchezewa na mashetani, bibi akageuza baadaye, akasema nimesikia sijui malaika kutoka mbinguni. Kwa hivyo kitu cha kwanza, Muhammad hakuna mahali ametumwa na Mungu. Na wale ambao mnafuatilia mada leo, nyinyi ni mashahidi kwamba Kesede imemshinda 9-0 na Yusufu. Kwa sababu hata hawezi kukaa kwenye mada. Sasa anakuja ananiambia nimetoa hoja nikasema. Ametoa hadithi kwamba Muhammad si baba yote. Akasema bwana si baba wa kimwili, ni baba wa kiimani. Imeandikwa wapi? Si maneno umetoa kwa akili yako. Sasa sema akili yako. Hakuna mahali hapo aliko nimesema hivi, si baba yote, si baba yote. Kwa hivyo ukisema si baba yote, au watoto wako ni baba. Sasa nimejibu swali lako ya kwamba mada si Yesu hapa, mada si Musa hapa, mada ni Muhammad hapa, na Muhammad anasema kulingana na waliomtuma ni Waraka, Khadija na mapadre na makuhani. Kama wewe kidume, pita huko. Unapita kando kando nini? Usipite. Sasa wewe unajiita unapiga kifua, unapiga kifua, unapiga kifua na wewe umeshinda. Sasa hapo katika Al-Haki al-Maktum nimekutolea hapa baadaye dakika 15. Ninakwambia hivi, wapi Musa alitokewa na Musa? Wapi Yesu alitokewa na Musa? Umegusa. Unakuja na majigambo, unakuja na kujipiga kifua wakati hoja zimekulemea. Kwa hivyo swali lako mimi nimekujibu na kwamba waliomtuma Muhammad ni hao watano ambaye nimewatoa hapo, na kutoka hapo Muhammad sio mtume wa Mungu bali ni mtume wa Khadija, ni mtume wa Waraka, ni mtume wa makuhani, ni mtume wa mapadre na pamoja na babu yake anaitwa Abdul Muttalib aliyempa utume akiwa na miezi siku 7, akiwa na siku 8. Lakini kutoka hapo Muhammad akaanza kujitangaza, mimi ni mtume wa Mungu, mimi ni mtume wa Mungu. Hata sasa hapa Tanzania kuna mtume ambaye hawajatumwa na Mungu, lakini wanadai wametumwa na Mungu, kumbe hawajatumwa.
Naam, asante sana mwenyekiti, nakupa pongezi kwa hekima yako. Ndacha amefika hapa anasema Kesede kwanza mimi nasikitiki. Nimengoja masikitiko yako kwangu niyaone. Unikosoe kwa nini niliyosema. Nimekosa. La kwanza ulisema uongo kwamba nilikuwa nimekata sehemu alikosema Wakristo ni manabii wa uongo, nimekata sikuendelea, nikapoda. Nikaendelea mpaka mwisho. Umekuja hapa nikajua utapinga, nikaona haupingi. Maana yake unaashiria sio Wakristo na mimi Ndacha tuko manabii wa uongo. Asante kwa hiyo baba. Ameitika kwa wema, tena kwa upole, ameashiria. Hilo kwanza nakupa pongezi kwa hilo. La pili, anasema kwamba hii swali ninaloliuliza ni swali linakwenda nje ya mada.
Kwa sababu inamtaja Musa, inamtaja Yesu. Mada yetu haiko Musa, haiko Yesu. Swali, mada yetu ni Waraka? Mada yetu ni Khadija? Mbona ulimtoa Waraka? Mbona ulimtoa Khadija? Na sio mada yetu. Sio kama unashindwa kujibu, unasema kwenye mada. Wewe ulisema hivi, 479. This mimi nimeikomesha leo. Sidhani kama utaomba tena mjadala kwa hii mada utoe andiko. Iko sawa nimeikomesha, utaweza kuitoa. Kwa sababu ndio sidhani kama leo tutaitoa tena. Wewe ulisema hivi, 479 inasema sisi tumekutuma na Mungu ni shahidi. Wewe ukasema hawa sisi ni wingi, sio Mungu mmoja, ni wingi. Ikiwa na maana ni Waraka na Waraka na nani? Na Khadija. Ah, mimi nikanukuu. Kumbe ule wingi ndani ya Qur'ani ni Waraka na Khadija. Sio maana yake hiyo. Sasa huo wingi unaendelea hata kwa Yesu. Wewe unaenda Qur'ani, si kwenye Biblia. Ile Qur'ani ya Muhammad unaidai kwamba hakutumwa na Mungu. Ndio inasema hii sisi baada ya kuwa wameshamtuma Muhammad, wakamtuma na Yesu, walimtuma na Musa, walimtuma na Ibrahim, manabii wote. Inatumika neno sisi. Watu walisema sisi ni Waraka na Khadija. Ile Qur'ani inazidi kuendelea, sisi tulimtuma na Yesu, tulimtuma na Musa. Jamani, ile Qur'an, hii ni Biblia. Sio Biblia, Qur'an ni Biblia ya Muhammad. Ndio ikakuuliza hawa sisi waliomtuma Yesu, wakamtuma Musa, ni Khadija na Waraka. Kama sio Khadija na Waraka, maana yake wale sisi waliosema ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kingine unasema Mungu alikuwa shahidi. Kwa maana Mungu akiwa shahidi atakuwa si yeye aliyetuma. 466 Qur'an malizia.
466 Qur'an inasema, lakini Mwenyezi Mungu anayashuhudia aliyokuteremshia kuwa ni haki.
Unaona? Mungu anashuhudia, ni shahidi namna alivyokuteremshia Qur'ani. Kwa hiyo shahidi si kubabaishe. Mungu ni shahidi kwa kuita Muhammad utume. Andiko inasema hiyo. Kingine unasema hivi, na Musa, wapi Musa akatokea na Musa? Soma Ar-Rahiq al-Makhtum ukurasa wa 106 hapo hapo.
Ndio inasema, mtakatifu mtakatifu, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Waraka imo mikononi mwake.
Twende kazi.
Kwa hakika, kwa hakika, kwa hakika, kwa hakika kajiwa na Namusi.
Bas, kajiwa na Namusi, huyu Muhammad amejiwa na Namusi. Kwani Namusi ni nani? Twende kazi.
Malaika aliyetumwa kwa Musa.
Bas, kwa hiyo unaposikia Namusi maana yake ni malaika. Sio mtu. Unataka kuambia Musa akuteremshia na malaika? Sio malaika alimteremshia Musa. Kati na ndugu yangu hapo unasumbua watu, elimu huna. Ah.
Haya, kwanza kitu cha kwanza, swali nimejibu kwa sababu hajasema ya kwamba sijamjibu. Kile amefanya amekuja kulalamika kwa sababu hiyo ni tabia yake. Sababu nimejibu hivi ya kwamba waliomtokea Muhammad wakamtuma ndio hao hao kwenye Qur'an wanaongea. Kwa Musa hawaongei hivyo, kwa Yesu hawaongei hivyo, na nikatoa aya Yohana 17 mstari wa 3 inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini kwa Muhammad tulikutuma, tulikutuma, tulikutuma. Lakini Yesu anasema aliyekutuma ni mmoja. Kwa Musa walituma, walituma. Sasa ni kitu gani kinakushinda kuelewa hivyo? Sasa katika Qur'ani 4:79 isipokuwa mmejaa ubabe, kama mngekuwa mnataka kujifundisha katika hiyo aya peke yake, wacha kutoa aya nyingine ambayo iko tofauti na ile nimetoa. Aya ambayo nimeitoa iko na muktadha. Muktadha wake ni gani? Muhammad anaambiwa wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hata ya kupata hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Inaitwa third katika sentence. Na maana itawafunza kujua. Wewe ukisema kwamba nimekutuma na Masawe ni shahidi, mimi ni Masawe. Sasa ndio nasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa mimi nikakwambia ni waliomtuma Muhammad, Mungu akiwa shahidi, nimekutolea. Sasa unakuja kusema hatimaye ni Waraka. Kwani kuna mahali mimi wewe umesema Musa alimtuma Muhammad? Mada ilikuwa Muhammad alimtuma nani? Sasa wewe sababu ya kutoka kwa mada ukaenda kwa Musa. Ulikuwa unatoa Musa alimtuma Muhammad. Ulikuwa unatoa Musa alimtuma Muhammad. Mimi nimetoa Waraka kwa sababu ni mada. Waraka alimtuma Muhammad. Hiyo imetoa hoja. Nimetoa Hadija. Hadija alimtuma Muhammad. Sasa nasema nimetoa aje wakati mada. Sasa wewe mada ilikuwa Musa. Mada ilikuwa Yesu. Wewe mada inakushinda. Ukabaki tu kujipiga kifua. Lakini wale wanafuatilia maana wana akili zao, wanajua mada ishakulemea. Sasa katika hichi kitabu ulichokisoma kinasema manabii wa uongo walio na tabia mbaya. Unaona? Sasa wale ninaona katika 24 24 Mathayo inasema wanatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa wale manabii wa uongo, kwa mfano leo, Muislamu yote leo, kwa sababu kuna Waislamu ambao wanaleta bomu, wanataka kujipua. Mnaita Waislamu kweli? Si mnasema wale Waislamu wa uongo. Sasa ni maana ya kwamba tukisema hao Waislamu wa uongo, tunahusika Waislamu wote. Ni wale ambao wanajiita Wakristo na wana tabia mbaya, hao ni manabii wa uongo. Sasa Yesu anasema wafuasi wake katika 9:41, wafuasi wake wanaitwa Wakristo. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni manabii wa uongo. Qur'an 5:47 katika hii Qur'an hii, useme kwa wakati wako, inasema wafuasi wa Yesu, wa Kristo. Sasa wafuasi wa Yesu walikuwa manabii wa uongo. Kwa hiyo mnataka tumshabiki. Tukae kwa mada hatukufunza baba. Kama ni kikombe chukua, nimekupa. Lakini kama ni elimu nitakupa. Muhammad alipotoka kwa pango, msomaji, inaandika kitabu habari ya kitabu hii inaitwa kwamba gani? Wale wanasema walimtafuta Muhammad. Muhammad kutoka kwa pango anakuja anasema nilijiwa na mhitaji wa majini. Hiki kitabu kinanunuliwa katika duka la Islam ambacho kinasema nilijiwa na mhitaji wa majini. Sasa tuambieni huyu malaika Gabrieli ama malaika Jibrili ambaye mnamwombea leo. Huyu tuambieni pia mhitaji wa majini ambaye Muhammad alikuwa naye kwa pango. Mbona yeye mgusi? Na hapo ndio hoja, ndio kichwa. Hapo ndio msingi wa mada yangu. Mbona mnaweka hapo? Kama mngekuwa nyinyi vidume, kama mngekuwa nyinyi wasomi, mngekuwa mshapigana na mahali ambapo nimejenga hoja zangu. Sasa mnaacha tu. Hakuna wewe dasha hujui kitu. Wewe dasha wewe hamna kitu. Lakini wale wanasikiliza wanasikia hoja zangu, hamjajibu. Wanasikia hoja zangu hamjajibu. Sasa katika kitabu cha Yeremia 14:14 nilikuwa nimetegea hoja. Wale ambao hawajatumwa na Mungu bado wanakuja wakidai wametumwa na Mungu. Hata hapa hapa Tanzania kuna watu ambao wanadai manabii wa Mungu na Mungu hajawatuma. Ukienda kuwauliza wanasema sio Mungu, si wanasema ni wa Mungu. Lakini kile ambacho tujue si wa Mungu ni kuwa Mungu atawatuma. Hiyo ndio maana. Kwa hivyo swali lako nimekujibu na kwa kweli nimekujibu ya kwamba Muhammad alitumwa na Waraka, akatumwa na Hadija, akatumwa na babu yake na akatumwa na makuhani waliokuwa wanakaa Warabuni. Muhammad sio nabii wa Mungu abadan.
Nimewasha huko kwenye mixer. Okay, upande tumeshamaliza katika upande huu. Ningeomba simulizi. Msingi hiki kwetu kwa nini? Sio pandisha hata nikiongea na mwalimu, wewe nyamaza kimya. Sawa? Au mtu yoyote yule. Sasa ni upande wa Kristo kuuliza swali. Dakika 3 itaulizwa na upande wa Uislamu atajibu dakika 5. Isiwe kama vile vile ambavyo nilikuwa nimeelekeza mara ya kwanza. Dakika 5 karibu mtumishi.
Sasa nataka niulize swali.
Na swali ambalo ninalouliza nataka nijibiwe kama ninavyouliza swali langu. Na swali langu sitaenda nje ya kile ambacho nimekifundisha. Ninauliza swali kwa kile ambacho nimekifundisha. Naomba tusome Qur'ani 4:79. Hapo ndipo naulizia swali. Hapo ndipo naulizia swali. Naomba tuisome. Katika Qur'ani 4:79, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya hapa yakakupata hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Swali langu ndani ya mada, hawa waliompeleka Muhammad kuwa mtume, Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Hapa inasema kwamba Mungu amempeleka, imesema Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Ni shahidi wa nini? Sio kwamba mimi ni shahidi nilikutuma. Aliko nasema Mwenyezi Mungu ni shahidi, wakimpeleka kuwa mtume, nasi tumekupeleka kuwa mtume, tumekupeleka kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni shahidi. Hawa waliomtuma Muhammad, Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Hapo ndipo swali langu linaulizia. Sasa tunaenda katika kitabu kinaitwa nisaidie Anaka Maktum 104. 104. So unaona hata mlezi. Mtu anaruka kama anaumwa. Anaka Maktum.
Bwana inasema.
Hapo unaweka kama hapo unaonyesha watu ndugu zao.
Tuanzie hapa, huyu ndiye Mose
Anzia hapo hapa juu hapa. Hapa.
Huyu ndiye Mose, mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu.
Anzia kidogo lakini kwa sababu ya muda. Wale ambao wanaongea hapo, yule ambaye anaongea hapo ni nani? Ni Waraka. Ni Waraka anaongea. Sasa soma katika kipengele mwisho hapo tumalizie.
Inasema kipengele ya mwisho.
Ndio.
Baada ya siku hiyo Waraka hakuishi siku nyingi, akafariki dunia na wahi ukakatika.
Ndio. Na ukasimama ukakatika, wahi ukakatika. Wahi unakatika baada ya Waraka kufa. Sasa uhusiano gani ulikuwa wahi na Waraka? Kwa sababu Waraka kufa, wahi unakatika. Kwa hiyo Waraka anasema wewe ni mtume. Waraka anamwambia wewe ni mtume. Na Waraka hakuwa na Muislamu. Kwa hivyo swali langu ile 79 Qur'an, nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hawa waliopeleka Muhammad kwa mtume, Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Naomba jibu.
Asante sana mwenyekiti kwa hekima yako. Jambo la kwanza kabla sijaenda kwenye swali lake, amesema ameulilia kwamba andiko iliposema kwamba manabii wa uongo ni Wakristo. Amesema si wote, andiko la kusema si wote hakuna. Hiyo ndio jambo la kwanza. Hakuna andiko lolote ambalo linasema Wakristo si manabii wa uongo. Andiko hilo hakuna. Bado umeongeza wewe. Lakini kitabu kilisema Wakristo ni manabii wa uongo. Baadaye wewe ukakuja kuniuliza wapi na wewe wanaandika wote, nitakupa andiko. Sio maana unasema mimi sisemi. Lakini sio kazi kwa sababu mnasaidiana. Kitu kingine umesema kwamba nilifikiwa na majini nikawasomea Qur'ani, unashangaa. Mtume kufikiwa na majini, mtume kawasomea Qur'ani, inakushangaza. Ndio nataka kutengeneza vitu vitu. Sio Muhammad alifikiwa na majini. Mathayo 4:1 inasema Yesu alifikiwa na shetani na Yesu akamhubiria maneno ya Mungu. Luka 4:1 mpaka 9 na Mathayo 4:1 mpaka 9. Sio maana kusoma watu wanajua. Yesu alitokewa na shetani, shetani akataka ampe hoja zake za kumpoteza Yesu na Yesu naye akampa hoja za kupiga ile maneno ya shetani. Lakini alimhubiria maneno ya Mungu. Kilichotokea kwa Muhammad na kilichotokea kwa Yesu sawa sawa. Hiyo sio shida. Soma usoma kurupuka. Kingine unasema kwamba Kesede hakukataa kuwa sikumjibu. Nilisema hukujibu kwa sababu wewe ulikuwa unaongelea kwamba eti mimi nilisema kwamba nilimgusa Yesu na hali mada si Yesu. Mimi sijagusa Yesu, nimegusa Qur'an, kitabu cha Muhammad. Unasema sisi na mimi nikaulizia sisi tumewatuma mitume, nikakwambia je, Khadija na Waraka ndio wamewatuma mitume, ukashindwa. Kwa hiyo swali langu haukuweza kujibu. Na kuja kwa swali lako. Unasema hivi, hawa waliompeleka mtume wanaosema sisi ni kina nani kama si Waraka na Khadija? Si ndio? Sawa. Sisi ni kina nani kama si Waraka na Khadija? Msomaji, tusomee Qur'ani 15:20 mpaka 21. Sasa kisha utatusomea asili ya uongofu. Ukurasa 221. Qur'ani. Tusomee Qur'ani 15:20 21. Sikiliza wa sisi ni kina nani? Na mimi nitakufundisha Qur'ani hujui, Biblia hujui. Yaani usi unasubutu kutanguliza maneno kujipiga kifua, haujui kitu. Mimi ndio natakiwa nijipige kifua kwa kukwambia wewe acha kujipambania pambania vya uongo.
Ndio.
Soma hiyo.
Qur'ani 15:20-21 inasema,
Andika andiko hilo. Usiulize tena hilo.
na tumekufanyeni humo vitu vya kuendesha maisha yenu.
Unaona? Mungu anamwambia Mtume Muhammad na tumekufanyieni. Ila sisi bado inatumika. Wingi huo bado unatumika. Twende kazi.
Na tumekufanyeni humo vitu vya kuendesha maisha yenu na vya maisha ya wale ambao mume wamiliki, wala nyinyi sio wenye kuwaruzuku, sio wenye kuwaruzuku.
Endelea. Twende kazi.
Waruzukaji wa hakika, waruzukaji wa hakika ni sisi Mwenyezi Mungu.
Waruzukaji, rudia tena.
Waruzukaji, waruzukaji wa hakika ni sisi,
Yaani wenye kuruzuku, Bas, wenye kuruzuku watu, viumbe, kuwapa uhai, kuwapa uwezo ni sisi. Na yeye aliuliza, hii sisi ni nani kama si Waraka na Khadija? Malizia hiyo, sisi ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Usiulize tena hilo. Alafu kitu kingine anasema hivi, kuna manabii ambao hao manabii wakati Waraka na Khadija walipomwambia Mtume Muhammad haikumaanisha kama ni Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa shahidi. Tusomee tafsiri yake 479 ufafanuzi wake katika asili ya uongofu. Tusomee pale ukurasa wa 221.
Ndio, inasema. Ikamaliza aya kusema, nasi tumekutuma ewe Nabii Muhammad kwa watu
Nasi tumekutuma ewe Nabii Muhammad Hii ni 479. Na tumekutuma kwa watu maana wote, maana yake
wote, kwa mataifa yote ya ulimwenguni, wafalme wao na raia zao,
Yaani tumekutuma kwa watu wote ulimwenguni na wafalme wao, tumekutuma wewe Muhammad. Hiyo sisi hiyo. Twende kazi.
weupe wao na weusi wao, kuwa mtume wetu ili ufikishe ujumbe wetu kwa watu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha kwamba wewe Nabii Muhammad ni mtume wake.
Ndio. Kuwa mtume mtume wetu. Malizia. Malizia. Bas. Allahu Akbar. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayo Mungu ni shahidi kwa kukutuma, kwa hiyo ile sisi ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Bwana mwenyekiti, labda tuwe tunacheza mchezo wa kubabarika. Lakini ningeomba usikilize andiko nililotoa na swali ambalo niliuliza. Kwa akili ya Kiswahili, mahali popote pameandikwa sisi, anaenda anaijibia swali ambalo nimeuliza. Sasa nitarudia aya, alafu na mimi nitoe mahali ingine inaitwa sisi, na mimi bado niseme bado ni hao. Soma Qur'ani 4:79, soma tusikie.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu
Na kila aya iko na muktadha wake. Sikiliza muktadha wa andiko, wacha kukumbuka tu. Soma soma.
na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakufika hayo.
Safi. Twende.
Nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume.
Nasi hapo kwa nini?
Kuna koma.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Kuna nini hapo?
Full stop.
Kuna full stop, sio koma. Full stop ina maana kwamba hiyo statement imeisha. Tumekupeleka kwa watu 2 mstari wa 14. Na mimi ndio mahali nyingine imeandikwa sisi bado. Jibu swali nimekuuliza. Qur'an tumeisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunajua unajibu. Sio Qur'an.
72 sura nyingine. Inasema 12.
Ndio.
Nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda.
Qur'an 72:14.
14 inasema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Inasemaje? Kwa hiyo hapo pameandikwa ni nani?
Nasi.
Naye akatoa mahali pameandikwa ni nasi.
Nasi.
Sasa nikisema nasi hapo atakuwa nani?
Kwenye hii Qur'an ni Naam.
Kwa hiyo haya ni majini. Kwa hiyo nikisema basi Muhammad alitumwa na majini, si inakuwa nimetumia akili zake.
Kabisa.
Kwa sababu yeye mahali inaitwa nasi. Anasema waliojua nani?
Na Mungu.
Waliojua Muhammad kwa sababu nasi. Lakini muktadha wa haya niliyotoa iko na muktadha wake. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Full stop. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mwenyezi Mungu ni mwingine na waliomtuma ni mwingine. Kama andiko ingekuwa nasi Mwenyezi Mungu amesema nasi tumekutuma, nasi Mwenyezi Mungu ndio shahidi. Kwa kao. Lakini sema tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wewe kumpeleka ni wengine, lakini Mungu ni shahidi. Nikauliza hawa walimpeleka kuwa mtume ni akina nani? Mungu akiwa shahidi. Ndio jibu swali. Kesede. Wewe kujipiga kifua brother. Ndio jibu swali langu. Waliomtuma Muhammad Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Hata kama ni kuongelea sisi Mwenyezi Mungu anakumbuka zingine. Hebu rejea kwa 18:5. Dakika. Haya.
Ndacha hata kujivika, hata kujifunikia, umeishiwa hoja. Kinachobakia kwa Ndacha ninachokiona ndugu zangu watazamaji wote kwa jumla. Yaani nasema kwa uhakika, sisemi kwa ushabiki wala sisemi kwa vita ya mvutano. Uhakika wallahi ninachokiona kwa Ndacha. Anasikia tu aibu ya kusema jamani nimeishiwa hoja. Ameishiwa hoja. Anashindwa tu kuja kutangaza jamani nimeishiwa. Ni kuja tu kukakamia kuweza kufunika aibu yake. Kwa sababu kile nilichokuwa natarajia na kutangaza naenda kuzima Uislamu kwa hoja hii. Inakuja kutokea ni kinyume na hivyo mpaka anachemka. Sasa anashindwa namna atakavyosema kwamba jamani nimeishiwa hoja, basi tuanze nyingine. Ndio anataka afunike funikia aibu. Ni aibu Ndacha. Jambo la kwanza, wewe umesema kwamba mimi sijipigi kifua. Na hali ya kuwa sijipigi kifua, mimi niko naongelea kufinya hoja zako za uongo unazopachika. 4:79 umeuliza ni wanani hao? Kama si Waraka na Khadija? Nimekupa 15 20 21 Qur'an Salefasi inasema sisi ni Mwenyezi Mungu. Hautosheki tu. Ulikuwa mtu kusema nimetosheka kwa sababu majibu yangu yanakwenda sawa na swali lako. Sisi ni wanani? Nimekupa andiko ni Mwenyezi Mungu. Lakini hautosheki. Unakuja kuongeza sasa. Mbona inasema nasi tulikutuma kuwa mtume point. Sasa hiyo point ndio inamaanisha nini? Ndio inamaanisha kama sisi sio Mwenyezi Mungu. Sasa nataka nikomeshe Ndacha. Ile 4:79 endelea mpaka 80. Itumalizie kabisa habari mimi na Ndacha itumalizie kabisa wala tusije tena na mkokotano. 4:79 usome na 80.
Sawa. 4:79.
Alafu pale pale kwa majini alipotoa 72:14. Ati sisi ni majini. Tutaenda hapo uone wale majini wamesemaje. Twende kazi.
Ndio, 4:79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Twende haraka. Naam. Naam.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Point.
Mwenyewe umefanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende kazi.
Nasi tumekupeleka kwa watu kwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hapo sasa. Nasi Sasa endelea tusikie sasa 80 najibu hapo.
Mwenye kumtii mtume.
Unaona inaendelea. Mwenye kumtii mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu.
Unaona anamtii mtume anamtii Mwenyezi Mungu. Sio amemtii Waraka na Khadija. Anamtii Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
Kwani anayeamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam yametoka kwa Mungu.
Kwani anayosema kwa mtume Muhammad Basi Allahu Akbar. Nyenyekea, tulia. Kama unaishiwa hoja sema tu, si kama watakuua utabakia Ndacha au kubadilika. Ameongezea neno, amesema kama Kesede anaongelea kuhusu sisi, baada ya kujibiwa ndio anaongezea kaneno kaswali. Kama akasema sisi, hata nimpe ingine sisi, usikusema kila sisi. Hapa ni kama andiko iseme akatoa 72. Kweli kweli, lazima tumfazie haki. Soma haraka haraka. Eti sijapitia. Soma hiyo.
Sawa. Nilijiwa na uhitaji wa majini. Nikaenda naye nikawasomea Qur'an.
Bas, haiko mtume. Hiyo imetosha, haiko imepachika. Kapachika vya uongo. Ndio sana mfano kwenye mitandao. Twende sasa 72 aliposoma kwamba sisi, kumbe kila sisi ni Mwenyezi Mungu. Twende 72 14. Twende haraka haraka.
Sawa.
Sura
72:14 inasema.
Aliposikia neno sisi ndio nataka kusema kumbe sisi ni majini.
Ndio.
Kisha unganishe. Majini ndio alimtuma Muhammad wewe. Kwa hiyo Qur'an huwezi kupachika walimu wako. Qur'an ndio kitabu chao, malizia.
Ndio, 72 12 inasema.
14 aliposoma.
14 inasema. Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Haya sasa rudia 12 sasa. Au sisi ambao tunawapata ni majini. Twende kasi.
12 inasema. Nasi tulijua kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu.
Kwamba hao majini kwa wingi wao wanajua kwamba hawawezi kumshinda nani? Mwenyezi Mungu. Ikiwa na maana kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna nini? Tofauti. Kati wao kitu.
Atunyooshe vizuri. Sasa ule upande wote wa majibizano umekamilika katika dakika 20, dakika 10 na maswali kwa pande zote. Nikifikiria wale mambo yanatosha, tupandishe mada ya pili. Au sio? Nafikiri imeeleweka, tumwache msikilizaji achuje. Ngoja niangalie mada ya pili hapa. Niziweke time. Tunaunganisha tu. Siko sawa? Mwalimu kwa sawa? Okay.